Kabisa nisitumie muda mrefu sababu najijua kwenye kipengele hiki niko vizuri. Yaani hiyo haipingwi na hakuna kama mimi. Kipekee kabisa Malkia umezungumza hapa, lakini naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya na uzima. Hayo yote ambayo tunatambia, tunajishongondoa hapa kama nzia la mantilia ambaye anauza chai maharage, lakini ni kudura Mwenyezi Mungu kutupa uzima kuweza kuonekana huko. Kwa kipekee kabisa tumshukuru sana Allah kwa kuweza kutupa uzima, lakini pia tushukuru na juhudi zetu. Cha tatu naomba niweze kuwashukuru, nimshukuru sana bosi wangu Azizi. Azizi amekuwa naweza kusema amekuwa baba kwangu. Cha nne naweza kusema asanteni DSTV. Na mimi nikieleza mafanikio ya DSTV haikuwa rahisi kikweli kabisa watu wanavyofikiria. Sio kazi rahisi kama watu mnavyofikiria. Ukija kwenye comment kama una moyo wa kusinzia, moyo wa kusinyaa kama huwa saa 4 hurudi tena setup. Utakutana na tusi moja refu hilo kama wasifu wa marehemu. Lakini haikufanyi wewe ukakata tamaa. Haikufanyi watu wakikubeza ukikidhihaki kwamba kesho usionekane. Leo hii nilikuwa namwambia Malkia, siku zote maisha ni wewe. Ukihitaji kubaki hapo ulipo ni wewe, na ukitaka kumove hapo ulipo ni wewe. Ili mwanadamu uweze kung'aa, upite sehemu watu wakuambie wow, kumbuka huyo, lazima upitishwe kwenye daraja la tingatinga, lazima uyumbishwe, lazima uonekane kwamba utolewe akili. Lakini siku ya siku hao hao ndio watakupigia makofi kama sasa tunapopigwa makofi tunapoonekana kwenye DSTV. Kwa hiyo maisha ni wewe. Lakini kipekee kabisa Malkia umesahau kutaja hapa. Cha kwanza kabisa, maana naona watu baki ndege zao za hapa Mwanza, Dodoma, wapi. Sisi tunakwenda UK tarehe 30 mwezi wa 5. Tunakwenda UK tarehe 30 mwezi wa 5. Na visa zetu zimeshatoka, tunasubiri tu siku tarehe 30 mwezi wa 5 UK, Mizani ya Ushambenga. Kwa nini? Tunakwenda kusema na wale wa Ulaya, wale wa Bongo hamsikii, maana mmeshindwa kuwasikia hata mama zenu. Kwa hiyo tunaenda kuongea na mabi harusi wa Ulaya ambao wako kule ugaibuni, wanatusikiliza, wanatuona, wakasema hapana, Malkia wa Uba, Daktari Kumbuka, lazima mje, na tunakwenda kwa gharama ndefu jamani, sio kuvolunteer, kwa gharama ndefu. Ukisikia UK sio Mbagala Kingugi, ni UK jamani, sio Ukonga Magereza, Uingereza. Kwa tunakwenda Ulaya. Yote haya kwa sababu tu ya DSTV. Kwa hiyo kwangu mimi niseme nimekuwa mtu ambaye nafanya event nyingi za kina mama. Event nyingi, ukizungumzia Daktari Kumbuka, event zote za wanawake Tanzania nzima lazima mimi nikashike mic. Hii yote kwa sababu watu walikuona kupitia Mizani ya Ushambenga, wakakuamini, wakaona huyu ni mtu ambaye anazungumza vitu ambavyo vinawaingia. Mwanzoni watu walikuwa wanaanza, au vipi huyu? Chapati ya maji nini au vipi? Lakini this time mafanikio haya mnaona, msiona tuna drive, watoto zetu wanasoma vizuri, tunaishi nyumba nzuri, yote kwa sababu tuliweza kujitafuta na tukajipata na tukasema kwamba nasimama kwenye muhimili wangu. Niwaambie tu ndugu zangu, DSTV hapa leo ukifanya pa tunazalilika. Watu sura zetu hapa zingine za kueditiwa zote zitabaki na uhalisia. Lakini leo umetunyanyua Masantula kuwa vile ndugu yangu. Sasa hivi ndo anakuwa kijana, ukimkuta enzi hizo Mbagala kule Kigugi hakuwaga vile we kwa sauti. Leo mwangalie Baba Juma. Baba Juma alikuwa dalali wa nyumba Tabata. Mimi kanipangia nyumba huyu. Lakini leo DSTV imemheshimisha. Unaona vizuri. Kwa hiyo haya yote ambayo tunafanya, lakini kubwa zaidi timu yangu, jinsi gani naweza kufanya kazi na timu yangu. Timu yangu tumekuwa watu wazuri, tunafanya kitu, na kupitia msimu huu mpya sasa hivi wa Mizani ya Ushambenga, sasa hivi tumekwenda vitu, yani tumeenda kugusa ule Uswahili kweli. Tunapozungumzia kitu, tunaenda kuzungumzia kitu ambacho kina uhalisia. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wale ambao sasa hivi hamjazidi kuenjoy, basi niwaambie kupitia TV ni DSTV, Mizani ya Ushambenga kila siku Jumamosi saa 2:30, kaeni pale. Lakini shukrani sana kwa timu yangu iliyopita, siwezi kuwa mchoyo wa fadhila. Mpaka sasa hivi kuaminiwa Dr. Kumbuka kupewa Mizani ya Ushambenga ndio mimi mwenyewe, hapana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa timu mpya ambayo imetoka Tanga, nimeitoa Tanga timu nimeileta hapa. Walikuwa wanaishi Makolola, sasa hivi wanaishi Mbezi Beach. Kwa sababu ya nini? DSTV. Dada zangu walikuwa wanaishi kule, ukienda Benbisco utawakuta, lakini sasa hivi ukienda hapa tunaenda wote wavuvi. Yu hapo hapo. Tunakula zetu raha. Kwa ni mambo mazuri, lakini pia asante sana kwa timu yangu ya Uba, wale ambao waliangalia Uba mwanzoni. Mimi nimepita Uba bwana, ilikuwa MC kwenye tunamkaribisha Nandi. Season sio kwa ngapi? Maana Uba yenyewe na vipengele sio ya 200 sio ya ngapi. Lakini sasa hivi kwa wale ambao pia timu yangu ya Jua Kali watanipata mule ndani, mambo ni mazuri. Tunajitafuta dali maneno niko mule ndani. Na hakikisha shoti ninazozipiga lazima Sofia aende mkiwa pili. Japokuwa hela yangu sijui nitalipwa lini, 300,000, 300,000 sijapewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haya yote mambo mazuri kupitia DSTV, tunawashukuru sana. Shumbana tumefanya kazi kubwa kubwa katika watu unaweza kusema na hii tuzo naiomba nipewe ni mimi. Kikweli kabisa DSTV jikaeni, fursa zingine sio lazima uzikufuate, uziombe.
Maana kuna muda mnaona kama vile mnatufunika kwenye kiroba, lakini tuzo bidi nipewe tu jamani, hata ya shukrani, hata certificate ya shukrani. Nimeingia sana kwenye matope kwenye road show za DSTV. Matope yote. Mwisho wa siku nikaingizwa baada ya kuchinjwa ng'ombe pugu kule mnadani, unakumbuka nikaekwa mimi nikajua ndo ng'ombe. Unaona vizuri yote ile mradi tu DSTV watu wajue. Kwa hiyo hivi vitu mfikirie jamani, kuna muda mwingine hata vikombe tu cha kumbuka kinakupa thamani kwa jinsi ambavyo umefanyia kazi DSTV. Kwa hiyo tusije kuenjoy, kikubwa zaidi tufanye kazi kwa juhudi jamani, hela ipo. Hela ipo, inategemea unaitafutaje na ubunifu wako tu. Asanteni sana.
Tunaheshimika. Ukiachia mbali na ukikutana na mtu anakuambia nichekeshe, unaweza kuwa huko huko serious na mambo yako, lakini mtu akitaka abuju buju, unaitikia abuju buju. Ni kazi ambayo unamwaga mkeo unaenda kazini, lakini unashindwa kuelezea unafanya nini kazini. Lakini tunashukuru DSTV kwa platform hii, na tunasema kwamba hata ukiangalia vifurushi vimekuwa ni affordable mpaka vya chini kabisa. Hii maana yake ni kwamba kila mtu anaweza kuvipata. Kwa hiyo tuendelee kuangalia na kutumia DSTV. TV ni unakosaje? Watu wa Mbeya bila kuwakaribisha. Mtununu.
TV ni ya, nilikuwa nafanya mambo ya kukalili pale, mimi nikajua tunaanza na DSTV ni TV, unakosaje? Sasa mimi nashukuru sana DSTV kwa sababu wametupa thamani sana sisi wachekeshaji kubwa sana, kwa sababu tunasafiri sasa hivi mikoani, tunaenda kufanya show, tunapanda mpaka ndege, wengine mafanikio yetu makubwa sana hayo. Kwa hiyo tunashukuru DSTV kwa kile ambacho anatufanyia. Cha mwisho kabisa nachowapenda mimi DSTV wakiandaa hafla kama hivi, ni chakula ambacho anatupa na posho. Kwa hiyo muendelee sana kuandaa nyingi nyingi DSTV. Mnachukua muda mwingi sana tokea tumefanya kipindi kile mpaka leo. Shumbana, jaribuni kuangalia, kuna vitu vingi vya kuviweka sawa. Kikubwa tupate chakula na posho. Asanteni sana.
Okay, habari zenu. Ya, mi naitwa Naila Manga, ni mchekeshaji wa kike. Kitu ambacho napenda kujipongeza au kusema asante kwa DSTV ni kwamba imenifanya kuonekana, ambapo nimepata nafasi ambayo nimeonekana hadi nje ya nchi. Kwa hiyo nimepata nafasi, nimeenda, nimechekesha, nimepanda ndege. So ni kitu ambacho unajua kwa mtu ambaye hajawahi kupanda ndege, kwangu mimi naona ni hatua kubwa sana. Lakini kitu ambacho natakiwa niwaombe DSTV ni kuambia wazazi kwamba mtu kuonekana kwenye TV sio kuwa na hela jamani. Mama yangu akiamka tu asubuhi ananiomba hela. Mimi mwenyewe unakuta mdao nimeshindia miogo. Yaani tunapelekana mkiki mkiki. Mama haamini kama sina hela, wakati unaonekana wewe msanii mkubwa. Na changamoto ambayo tunaipitia ni kwamba huwezi kupata kazi kwa sababu unaonekana kwenye TV. Ukienda kuomba kazi sehemu wanakuambia wewe si msanii mkubwa kabisa wa DSTV, unaonekana kwenye TV. Kwa hiyo inabidi tu ulale. Ukionekana unatembea kwa miguu, msanii mkubwa anatembea kwa miguu. Ukionekana kwenye daladala, kumbe na nyinyi mnapandaga daladala. Yaani ni changamoto kubwa sana jamani. Yaani usifanye kitu kwa uhuru sasa kisa unaonekana DSTV. Kwa hiyo DSTV ni TV ambayo imetupa uwezo wa kuwa comfortable sana na kitu ambacho tunafanya. Stand up comedy imeingia kwenye TV. Jamani, kwa sitarajii kama naweza nikakutana na watu kama nyie ujue. DSTV hii nilikuwa siamini kama naweza kuonekana kwenye TV ni DSTV hiyo. Kwa hiyo pongezi sana ziwaendee DSTV. Asanteni. Mimi kitu ambacho nawapromise ni kwamba nitafanya vichekesho ambavyo vitachekesha watu wa mkoani jamani. Sawa? Najua mnachukua content zetu kuwapelekea watu wa mkoani. Huku Dar es Salaam tunakutanaga pale PSSF kila mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunakutanaga pale. Kwa watu wa mkoani kuna vitu, yani kitu ni kwamba unakuta unachekesha kitu ambacho ni cha Dar es Salaam. Ukienda mkoani watu havielewi na kutumia DM. Yaani umezingua mwanangu. Pale hatujaelewa kitu chochote. DM zinakuwa nyingi. Kwa hiyo watu wa mkoani mtuie radhi, sio lazima tuwachekeshe nyie. Sisi tunachodili ni wale watu waliokuja pale. Siwezi kuona nishinde kuwachekesha waliopo pale kisa watu wa mkoani sasa. Kisa wamelipia vingamuzi vyao. Utaangalia wengine kwa kweli. Thank you so much. That's all my time. Thank you for having me.
Sasa chukulia ni baba lile ukubwa ule, Aseme Tigwa. Kwa kifupi tu ni kwamba nipo hapa kwa ajili ya kukaribisha wageni wangu ambao walikuwa wako njiani kuja huku. Yuko Mzee Kashaulo, yuko Sidi, yuko Tima. Tuizungumze DSTV kidogo. Ina nini? Tunawaambia nini wa Tanzania na wale ambao hawako Tanzania, labda wako Kenya, wako wapi, lakini wafanye nini pindi wanapoona hiki kinachoendelea? Karibuni sana, uwanja ni wenu. Nimeshika kwa muda. Sawa sawa. Ladies first, hata kwenye kufa.
Habari? DSTV ni? TV ni? Pole, nilikuwa njiani kwa hivyo mengi yalinipita. Ila sasa niko hapa. TV ni? Okay, naitwa Kidoa Salum ama wengi wenu mnanijua kama Tima kutokea tamthilia pendwa ya Huba. Kwa hivyo sina mengi zaidi ya kuwataka muendelee kufuatilia tamthilia yetu pendwa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3:30 usiku. Saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30 usiku. Okay, vile vile tungependa na tungeomba mtupigie kura katika kipengele cha Best Original Telenovela.